Guys, hi everyone, welcome to my channel. In case you are new here, karibuni sana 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 sana. Feel at home, feel at where you are supposed to be. And karibuni sana. If you are there watching this without subscribing, hakikisha una subscribe, kwa sababu sidhani kama kuna need ya kuwatch alafu hausubscribe. Aki please, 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 please take your time to subscribe, like the video, leave a comment, niambieni hapo chini how do you think. Yes, the day is fine. Kahoma kidogo, that's why sijakuwa niki upload. But yeah, you guys, you can bear with me. Niko na homa mbaya. Yes guys. Hey, imekuwa true. Hey. Na mambo, by the way, ni jana tu siku upload, but hey, nimepata vitu zimechemka zimechemka. You guys. Ayeyeyeyeye. Hey, OCS ameamua hatapea Senior Dave amani, hatampea amani at all. Imagine wana arrest Senior Dave as if kuna mtu mwenye amekosea. Na sidhani kama Senior Dave amekosea, first of all. Cause amekuwa akifanya vitu zenye zinasaidia watu in general. Si eti ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Amekuwa akisaidia watu kujua wale ni wabaya, wanawekwa ndani na hizo mambo zinakaa hivyo. But we, OCS ameamua, niliacha kama OCS bado hajafika. Na yule Aipoa Dennis alikuwa bado amemngoja tu hapo. Yeah, nilikuwa nimeachia hapo. But we, kusikia ati OCS ameshika, ati Senior Dave amefungiwa, nashangaa. Huyu ni OCS mwenye anafaa kukua ndani already. Eh? Huyu ni OCS mwenye anafaa kuozea ndani, you guys. Eh? OCS yani amekuwa akifanya kuajiri watu wake ndo anawatumia na ukora zake. Kumbuka huyu ni OCS mwenye alikuwa anajifanya daktari a way back. You guys, you can notice. Alikuwa anajifanya daktari and he was selling people's sperms. Like seriously. Hey! Fake doctor. Fake doctor. Hiyo is the better word to say. Eh? Yani yeye ndo anafaa kuwa ndani, sio Senior Dave. I like, sijui ni nini mbaya na huyu OCS, like seriously. I don't know what is, ni nini inasumbua huyu OCS. Eh? Ama pia yeye alikula hongo. OCS anafaa kukuwa ndani akiwa na watu wake Kibet na wenye wengine wamekuwa wakiendeleza maovu. Yani huu ni OCS mwenye alisema live akaambia Senior Dave enyewe nimeua watu kadhaa wa kadhaa, na alisema hadi amount ya people wenyewe ameua, lakini na alikuwa anajigamba hapo ati hata kushoot sio kitu ngumu, eh? Nimezoea kushoot watu, nimezoea kuua watu, eh? Ati we hunishtui, eh? We sio kitu. Mm? Yani unaona hiyo kujigamba kujigamba, huyo anafaa kukuwa ameozea jela a way back. Amekuwa akisaliti hadi serikali, eh? Yani huyu mtu anafanya kazi kwa serikali na still anafanya maovu, still anaua watu wasiokuwa na hatia, like seriously. Amekuwa akiangamiza watu wenye hawafai kukuwa wanaangamizwa. And then you are telling us eti Senior Dave arrestiwe kwa makosa yenye hata huwezi elezea. 'Cause I don't think Senior Dave ako na makosa hapo. Eh? He is still doing his work. I mean, na mtu mwenye hana macho, ndo hawezi tell kazi yenye Senior Dave anafanyaga. Yani unadhani kucorrect kina Bravo ni kazi rahisi? Kucorrect magaidi wa Bravo ni kitu rahisi?
Kuokoa watu ni kitu rahisi and you are there arresting someone who is not supposed to be arrested and leaving alone watu kama kina Bravo nje wanacheza cheza na watu, wanadanganya watu, wanatumia watu vibaya and you are there arresting someone mwenye hafai kuwa arrested. But anyway, Maombi zetu, maombi yetu najua tu haiwezi potelea bure. I know hata last jela for long, hata last huko for long, 'cause enyewe hii si makosa yenye amefanya, hajafanya makosa yoyote. And you guys, 'cause tunamjuaga na kuupdate watu kila kitu chenye kinaendelea ana update, so I don't think ako na makosa such that hawawezi fuatilia life yake yenye amekuwa aki-update watu nayo, 'cause I don't think unaweza arrestiwa without evidence. Hawa watu hawana evidence, they don't have any evidence to show that Senior Dave ni amefanya kosa. Hana kosa. Na kitu yenye hawataki kuelewa ni there is a difference between huyu OCS mkora na huyu Senior Dave. Na difference yenye iko ni OCS ni gaidi sugu, hata nyi wenyewe mnajua hivyo. OCS ni gaidi sugu mwenye haambiliki hata za hey, yo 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 yo, mambo imekuwa mob, but you guys make sure you support me, support my channel by subscribing, like the video, leave a comment, share the video, na tuhakikishe Senior Dave anatoka, 'cause we ndani sio kitu ya kawaida, ndani huwezi kaa kama kwako. Hiyo ni jela, but we hope for the best. Anaendelea vizuri na we hope atatoka tu akiwa salama, 'cause unajua huyu OCS alikuwa amesema eti atamuulia huko ndani, but we hope tu Mungu amtoe huko, na we hope Freddy hata mwachilia, IPOA Dennis bado hata amwachilia. Yes, we hope hawatamwachilia 'cause we ndani kama OCS ndo alisema ati ataweza muulia huko ndani na story yake isahaulike. We hope hata hawatakubali akuwe ndani for long. But anyway, Senior Dave ako tu sawa and atatoka tu soon, 'cause we know our prayers haiwezi potelea hivyo, okay? Kama we unaombeaga Senior Dave, piga likes hapo, na kama you really support, yani full heartedly, kama you really support Senior Dave, piga likes na tuzidi kumwombea, and he is doing okay, he is doing okay. Yeah. Bye bye for now. Till next time. See you, see you, see you on my next video.